Kama hutoki ndani ya nyumba yangu sasa hivi, leo nitakukata vipande vipande. Bi Helen alipiga kelele kwa hasira kali, akitikisa panga kubwa mkononi. Grace alirudi nyuma kwa hofu, mikono yake ikiwa imelinda tumbo lake lililokuwa na ujauzito wa mapacha. Machozi yalikuwa yanamtiririka usoni. "Tafadhali mama, usiniue, naondoka," alisema kwa sauti ya kuomba huruma. Lakini swali linabaki, Grace alifikaje hapa? Ni vipi msichana mwema na mwenye bidii aliishia mtaani akiwa mjamzito wa mapacha na kutishiwa maisha na mama yake wa kambo? Na huyo baba wa watoto ni nani hasa? Hebu turudi nyuma kidogo. Grace alikuwa na miaka 26. Alikuwa yatima. Baba yake alifariki miaka 2 iliyopita na kumwacha akiishi na mama yake wa kambo, Bi Helen, pamoja na dada yake wa kambo Joy. Walikuwa wakiishi kwenye nyumba ndogo huko Surulere, Lagos. Kabla ya kufa, baba yake Grace aliacha mali zote mikononi mwa Bi Helen. Tangu hapo, maisha ya Grace yakabadilika kabisa. Alifanya kazi kama mfanyakazi wa usafi katika duka kubwa ili kusaidia kulipia kodi. Wakati huo, Joy hakuwa na kazi yoyote. Kazi yake ilikuwa ni kutumia pesa, kununua nguo na kwenda sherehe. Kila siku, Grace aliamka saa 11 alfajiri, akiandaa kifungua kinywa, akasafisha nyumba yote, akaosha nguo za kila mtu, kisha kukimbilia kazini. Wakati Joy akilala kwenye kitanda kizuri ndani ya chumba chake, Grace alikuwa analala kwenye mkeka mwembamba koridoni. Bi Helen alimchukulia Grace kama mtumwa, si mtoto. Joy naye alimdharau kila siku kwa maneno ya kejeli. Lakini Grace aliendelea kuwa mpole na mvumilivu, akiamini siku moja maisha yatabadilika. Siku moja jioni, akiwa kazini, Grace alikuwa anasafisha ghorofa ya juu ya jengo la maduka. Alikuwa amechoka sana, lakini aliendelea kufanya kazi kwa bidii. Ghafla, aligongana na mwanaume mrefu, nadhifu, aliyevaa suti ya gharama kubwa. "Samahani sana bwana," Grace alisema kwa hofu. Kahawa ya moto aliyokuwa ameshika mwanaume huyo ilimwagika juu ya shati lake jeupe. Grace aliogopa sana, alidhani angefokewa au hata kufukuzwa kazi. Haraka akatoa kitambaa chake kidogo na kuanza kufuta doa lile. "Tafadhali bwana, samahani sana, sikukuona ukija." Lakini yule mwanaume hakukasirika. Badala yake alitabasamu. "Usijali, ajali hutokea. Jina lako nani?" "Mimi naitwa Grace." "Mimi naitwa Daniel," alisema huku akimtazama kwa upole. Kile ambacho Grace hakukijua ni kwamba Daniel alikuwa CEO kijana wa kampuni kubwa sana Lagos, tajiri na mwenye nguvu. Lakini moyoni, Daniel alikuwa amechoka kukutana na wanawake wa kujifanya wanaompenda kwa sababu ya pesa zake. Alipoona unyenyekevu na upole wa Grace, moyo wake uliguswa. "Naweza kupata namba yako ya simu, Grace? Ningependa kukushukuru vizuri zaidi," Daniel aliomba. Grace alishtuka. Hakuwahi kuombwa namba na mtu wa hadhi kama hiyo. Mikono yake ilitetemeka alipokuwa akiandika namba yake. Kuanzia siku hiyo, maisha yake yalianza kubadilika. Unataka kujua nini kilitokea baada ya hapo? Unataka kujua ni nani amefanya Grace afike kuwa mjamzito wa mapacha na kutishiwa maisha na mama yake wa kambo? Tunaendelea kwenye sehemu nyingine.